Jina langu ni Fredrick Nwaka, hapa ni MCL Digital na kipindi ni MCL Magazetini, ambapo unapata kufahamu kile kilichomo kwenye magazeti matatu yanayochapishwa na kampuni ya Mwananchi Communications Limited, gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen. Basi ungana nami katika kipindi hiki hii leo, na moja kwa moja tuanze na gazeti la The Citizen na tunaungana na mwandishi Gadiosa Lamtei anayetufahamisha nini hasa ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la The Citizen hii leo.
Asante Fred Kinwaka. Leo katika The Citizen tumekuletea uchambuzi uliofanywa na wanasiasa wabobezi kuhusiana na uchaguzi wa Kenya. Na kama unavyojua leo ni uchaguzi wa Kenya, kwa hivyo kuna masuala mbalimbali yamejadiliwa na wachambuzi mbalimbali wa masuala ya siasa. Na pia kwenye habari yetu ya pili tunakuletea uchambuzi pia umefanywa na wabobezi kwenye masuala ya elimu kuhusiana na masharti mapya ambayo yametolewa na bodi ya mikopo kuhusiana na waombaji wa mikopo hiyo. Na kwenye upande wa michezo leo ni Simba Day, ambapo watani hawa wa jadi wanatumia nafasi hii ya Simba Day kutambulisha wachezaji wao wapya kwenye msimu mpya wa ligi. Sasa ili uweze kujua ni kina nani ambao wapo kwenye hiyo ligi, usikose kupata nakala yako ya The Citizen.
Asante sana Gadiosa Lamtei kwa kutufahamisha kile kilichomo kwenye gazeti la The Citizen. Na moja kwa moja sasa tuende kwenye kuangalia kile kilichomo kwenye gazeti la Mwananchi, na moja kwa moja na kuunganisha na mwandishi Elias Msuya.
Asante Nwaka. Katika gazeti la Mwananchi leo tunazo habari kemkem, na habari iliyopewa kipaumbele ni kauli ya Rais Magufuli kuhusu muhula wake wa kukaa madarakani, na hiyo imetokana na watu au wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakipiga kampeni za kutaka Rais Magufuli aendelee kuwepo madarakani. Habari ya pili ni kuhusu kesi ya mkurugenzi wa kampuni ya Quality Group Yusuf Manji ambaye alikuwa na kesi jana, na kuna mambo makubwa manne yamejitokeza katika kesi hiyo. Pata kujua mambo hayo ni nini kwa kusoma gazeti lako la Mwananchi. Vile vile tunazo habari kuhusu bomoa bomoa inayoendelea Dar es Salaam ikitekelezwa na TANROADS. Na pata gazeti la Mwananchi utaona jinsi gani wananchi walio katika maeneo ya barabara waliathirika na bomoa bomoa hiyo. Katika michezo tunaona uchaguzi wa TFF unaendelea na wagombea mbalimbali wameendelea kuuza sera zao. Na vile vile leo ni Simba Day. Kama unataka kujua nini kinajiri katika siku hiyo ya Simba, pata gazeti lako la Mwananchi ujue, upate kwa undani kinachoendelea katika siku hiyo ya Simba Day. Asante sana.
Umetoka kumpata Elias Msuya aliyekufahamisha mtazamaji wetu kile ambacho kitarajia kwenye gazeti la Mwananchi hii leo. Na tuhitimishe kipindi chetu kwa kuangazia kile kilichomo kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti linaloongoza Tanzania mahususi kwa habari za michezo na burudani. Na mimi nikuunganishe na mwandishi na mhariri wa habari za kimataifa wa gazeti hili, Saidi Pendeza.
Ya, nashukuru. Katika gazeti la Mwanaspoti kubwa hii leo ni kuhusiana na Simba Day. Je, ni kitu gani kimeandaliwa na klabu ya Simba kuhusiana na siku yao ya leo hii kutambulisha wachezaji wao? Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na uchambuzi wa kina kuhusiana na siku hii muhimu kwa klabu ya Simba. Jingine kubwa ni kuhusiana na kampeni za uchaguzi TFF zimeshaanza rasmi. Je, kutaka kujua wagombea gani wamesema nini na vitu gani vipaumbele vyao, basi ukipata gazeti lako la Mwanaspoti hii leo utakutana na kila kitu kilichozungumzwa na wagombea katika uchaguzi huo. Kingine ni kuhusiana na Yusuf Manji kwamba amemkataa wakili wake. Je, ni kwa sababu gani? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari ya kuhusu kinachoendelea katika kesi ya Yusuf Manji. Kingine katika upande wa habari za kimataifa kubwa ni mechi ya Manchester United na Real Madrid. Je, vikosi vyao vikoje? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na uchambuzi wa kina kuhusiana na mechi hiyo itakayochezwa leo usiku. Kwingineko pia Arsene Wenger ameanza kuchekelea baada ya kushinda vita yake Alex Sanchez. Je, kitu gani amekifanya? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Huko Chelsea pia mashabiki wameanza kumpigia kelele kocha wao wakimtaka amrudishe striker wao Diego Costa. Je, atafanyaje na kitu gani ambacho amekipigia kelele? Basi Pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti, utakutana na habari. Habari hizo nyingi na nyinginezo kuhusu tetesi za usajili na habari nyingine za kimataifa na za kitaifa, basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti. Asante sana.
Shukrani sana Saidi Pendeza kwa kutufahamisha kile ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti japo kwa muktasari. Na ndo anatamatisha kipindi chetu cha MCL Magazetini leo siku ya Jumanne ya Agosti 8 mwaka 2017. Bila shaka utajipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na vile vile gazeti la The Citizen. Nikusii pia kwamba uendelee kufuatilia mitandao ya kijamii ya magazeti hayo na tovuti zake ambazo zitaendelea kukufahamisha habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Na pia usisahau kusubscribe channel yetu ya MCL Digital katika mtandao wa kijamii wa YouTube. Mimi ni Fredrick Nwaka, asante na nikutakie siku njema ya 8/8.